Ilaaniwe siku ya Valentine. Nikukaribisha kuendelea kusikiliza mwendelezo wa sehemu ya 5 ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Ilaaniwe siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Natokea hapa hapa Simulizi Arena. Sehemu ya 4 tulishia pale ambapo Shamila alikuwa haelewi nini mwelekeo wa maisha yake kwa ujumla, maana kila anachokipanga juu ya elimu yake aliona fika kinaenda kufeli. Je, nini kiliendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Ilaaniwe siku ya Valentine sehemu ya 5. Ilikuwa siku nyingine tena, lakini maisha yangu yalikosa furaha kabisa. Ukizingatia nimeambiwa niwe naenda shule mara moja moja kwa sababu tu eti nimekuwa mwali mtarajiwa. Hivi mama, kwani kuna umuhimu gani mimi mpaka kutaka kunifanyia unyago wenu? Niliweza kumuuliza siku moja mama. Ehe, umuhimu upo tena mkubwa sana. Ngoja hiyo siku ifike, utajua umuhimu wake, aliniambia mama, lakini hakutaka kuniambia nini umuhimu wake hasa. Alafu ukimaliza hapo, naomba kaninunulie pumba, sawa? Aliniagiza mama yangu. Pumba mama? Niliuliza kwa mshangao, maana sikujua anahitaji ya nini. Wakati nyumbani hatukuwa na mfugo wowote ule. Hivi hayo masikio yako hayasikii? Nimekwambia niletee pumba hapa, aliweza kusema kwa ukali kidogo. Niliamua kuondoka na kuelekea hadi sehemu wanayouza pumba, kisha nikanunua na kurudi nayo nyumbani. Mama, tayari nishanunua pumba, nilisema baada ya kufika nayo nyumbani. Alichukua ile pumba kisha akaelekea nayo kwenye kile chumba cha pale nje ambacho aliweza kunikataza kuingia. Sasa kule kaingia kufanya nini na ile pumba jamani? Nilijiuliza bila kupata jibu. Nikaamua nimfuate kinyuma nyuma ili nimwangalie anafanya nini na ile pumba mule. Wakati najiandaa kumfuata kumwangalia mama anaweka wapi ile pumba, nikashangaa kuona kuna mtu nyuma akinizuia nisiende. Ah baba, nilijikuta nashangaa baada ya kumuona. Ulikuwa wapi kwani? Niliweza kumuuliza. Akanishika mkono na kunitaka niongoze naye ndani. Bila ubishi nikaamua nimfuate. Kama ilivyokuwa juzi, na leo pia alikuwa hivi hivi, kwani sauti yake ilikuwa haitoki kabisa, zaidi ya kuonyesha kwa vitendo tu. Kwani baba, kwa nini umekuwa hivi jamani? Nilijikuta namuuliza. Akavuta pen na kipande cha karatasi akaniandikia ujumbe. Ujumbe huu ulisomeka hivi: mama yako yote kasababisha. Aliweza kuandika katika karatasi ile. Nilijihisi vibaya sana, kwani nilishangaa sana, inawezekana vipi mama kweli amfanye hivi baba? Kweli inawezekana vipi sasa? Nilibaki nikijiuliza tu. Ghafla mama naye akawa ameingia ndani. We Shamila, utakaje mpaka sasa hivi hapa? Hebu nenda chumbani kwako, au hujui kwa wewe ni mwali mtarajiwa? Aliongea mama kwa akinitazama kwa jicho la hasira. Bila hiana nikajikuta nanyanyuka na kuelekea chumbani kwangu. Hakika nilikuwa na mawazo sana, kwani yote haya sikujua kwa nini yanatokea katika maisha yangu, au kosa langu lilikuwa kuzaliwa duniani. Usiku wa siku hiyo sikulala hata usingizi mzuri, kwani usiku mzima nilikuwa naota ndoto za ajabu sana. Asubuhi na mapema niliwahi kuamka, kwani ndio ilikuwa siku rasmi ya kufanya mtihani wangu wa mwisho wa shule ya msingi shuleni hapo. Nilimaliza shughuli za nyumbani kisha nikaanza safari ya kwenda shuleni kwangu. Muda wa mtihani ulifika na kila mwanafunzi alielekea kwenye chumba chake cha mtihani. Ajabu, nilivyokuwa kwenye chumba cha mtihani, kila swali kwangu nililiona gumu. Ah, haiwezekani. Kila swali silijui. Haiwezekani. Wakati mimi ndio huwaga naongoza jamani. Niliweza kujiambia kwenye moyo wangu. Ghafla nikashangaa kuona macho yangu yakiwa mazito. Ajabu, nikashangaa kumuona Bi Maimuna akiwa amesimama mbele ya chumba changu cha mtihani. Ah, nikajikuta napiga makelele kwenye chumba cha mtihani bila kujielewa. Ikabidi msimamizi wa mtihani aje kwenye sehemu ambayo nilipo. We binti, tatizo nini au una mapepo?
Mbona unasumbua wenzio wanaofanya mtihani? Aliweza kuongea yule msimamizi. Nisamee mwalimu, nimepitiwa tu, nilijibu huku nikiwa natazama chini kwa haya. Yaani wanafunzi wengine bwana, sijui hawajielewi. Ukiona mtihani umekushinda bora ulale tu, maana unawasumbua wengine, aliweza kuongea mwalimu yule msimamizi. Nilikuwa najisikia vibaya sana, kwani hasa nilipopiga kelele nilikuwa sijaelewa kabisa kwa nini imekuwa vile. Mtihani uliendelea na kila mwanafunzi alitulia kwenye chumba chake cha mtihani. Mida ya mchana tukawa wanafunzi wote tushamaliza mitihani yetu ya siku hiyo, na kila mmoja wetu aliondoka nyumbani kwao kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wa kesho yake. Niliondoka na kuelekea nyumbani. Nilifika nyumbani na kukuta hali ya tofauti kidogo, kwani nilifika na kukuta kuna ugeni na sikujua ni nani alikuja pale nyumbani. Ila ajabu nikashangaa kuona yule mgeni akinyanyuka na kunifuata nilipo. Karibu Shamila, karibu sana, huku akionyesha tabasamu hafifu usoni mwake. Ah, nyie huyu kaka vipi atanikaribishaje wakati hapa ndio kwetu jamani? Amechanganyikiwa nini? Nilibaki nikijiuliza. Najua unashangaa kwa nini nimekuita jina lako wakati hatujawahi kuonana. Usijali, utanifahamu tu, sawa Shami? Aliongea kwa kitabasamu. Nilibaki nikiguna tu. Ghafla mama akawa ametoka ndani na kuja pale nje. We Shamila, mbona unamshangaa mgeni? Au hujui kaja kwa ajili yako? Alisema mama huku akiachia kicheko kwa mbali. Kaja kwa ajili yangu? Niliweza kuuliza. Shamila, nenda kabadili nguo zako kwanza, aliweza kuongea yule kaka ambaye mpaka muda huo sikujua ni nani. Niliingia chumbani kwangu na kuendelea kubadili nguo zangu za shule, ila ghafla nikashangaa mlango wa chumbani kwangu ukigongwa. Karibu. Nilitaka kunyanyuka kuelekea kuangalia nani aliyekuwa anabisha hodi. Ah, kumbe wewe, niliweza kusema. Ya, ni mimi. Nilikuwa nakuaga nitakuja siku nyingine, alisema yule kaka, lakini kabla sijamuuliza chochote kile alikuwa kashatoka nje na kuondoka. We Shamila, mbona unashangaa hivyo? Alizungumza mama. Kwani mama yule ni nani? Niliweza kumuuliza. Kwani yeye hajakueleza kitu chochote kile? Aliniuliza mama. Ndiyo, hajanieleza chochote. Basi usijali, siku ya unyago wako atakuwepo pia kwa ajili yako, na pia anataka kuchukua muende mkaishi mjini, aliweza kuzungumza mama. Nikaishi naye mjini? Nilijiuliza bila kupata jibu. Na kwa nini pia aseme amekuja kwa ajili yangu? Sikujua nini kinaendelea kwa wakati huo. Usiku wa siku hiyo nililala na ndoto za ajabu sana zikawa zinanijia usiku huo. Ila wakati nimelala, ghafla nikashtuka baada ya kuota ndoto mbaya ikinijia. Ah, haiwezekani. Nilishtuka kutoka usingizini na kutoka hadi sebuleni na kuanza kumuita baba. Baba, baba. Ajabu hakuna hata aliyenisikia kwa maana hata mama naye alikuwa anisikia ninavyomuita. Nikapata wazo nichungulie nje kwanza, huenda akawa ametoka nje. Sikuamini macho yangu pale niliweza kuchungulia dirishani na kukuta kundi la bundi wakiwa wamemzunguka baba yangu pale nje, naye akiwa chini hajitambui kabisa. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 15 84 62. Pia kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Comment na like ni muhimu kwetu. Je, nini hatima ya Shamila katika maisha yake? Na vipi kuhusu swala zima la elimu? Mama yake na Bi Maimuna wanamtakia nini Shamila katika swala zima la unyago? Ungana nami hapa hapa Simulizi Arena kujua nini kitajili. Mpaka siku nyingine tena, asante, bye bye.